Bwana, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili Desemba 15 ambapo linataraji kufunguliwa, bwana, tunaendelea kukupa taarifa kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zimeendelea kuzungumzwa mitandaoni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kutua kwenye vilabu fulani fulani. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, tunayo tetesi hapa ya baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kutua ndani ya klabu hiyo kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia kuna taarifa ambazo zipo kwa baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya klabu hiyo ama wanahusishwa kutakiwa na vilabu vingine ili kuweza kupata saini zao. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, unaambiwa klabu ya Simba iko mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa ya Uganda Dennis Lukumbi Omedi. Uongozi wa Simba umehamia nchini Uganda kukamilisha usajili wa mshambuliaji Dennis Omedi mwenye umri wa miaka 30 ambaye anachezea kwenye klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu ya Uganda, ambapo alijiunga na Kitara FC 2023-24 akitokea ndani ya klabu ya Boma FC. Katika msimu wa mwaka 2023-24 alimaliza na magoli 14 na kushika nafasi ya tatu katika upachikaji wa mabao kwenye ligi kuu ya Uganda, huku mfungaji bora alikuwa ni Mohamed Shabani wa KCCA FC ambaye alimaliza na mabao 17, huku wa pili akiwa ni Isaac wa Goina wa Express FC ambaye alimaliza na magoli 14 sawa na Dennis Omedi. Mazungumzo yanaenda vizuri hadi sasa baina ya viongozi wa Simba na Kitara FC ambao msimu huu wa 2024-25 hawajaanza vyema ligi kuu ya Uganda, ambapo wanashika nafasi ya 15 kwenye msimamo, huku kwenye michezo mitano ikifungwa mechi tatu, sare moja na kushinda mechi moja, huku Dennis Omedi akiwa hajafunga goli hata moja. Bwana, Simba inataka kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji katika dirisha dogo lijalo ili kuwapa changamoto Steven Mukwala na Leonel Ateba, na inatajwa kwamba Simba itampa mkataba wa mwaka mmoja. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakihusishwa na kumhitaji Dennis Lukumbi Omedi anayekipiga ndani ya timu ya Kitara FC. Na kama ambavyo tunaelezwa kwamba jamaa anasajiliwa ili kwenda kutoa changamoto kwa Steven Mukwala pamoja na Leonel Ateba kwenye ile safu ya ushambuliaji pale mbele. Lakini sasa ukiachana na taarifa hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Lukumbi kuja kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji. Bwana, taarifa za ndani pia zinasema ndani ya klabu ya Simba kuna mgawanyiko wa viongozi, wengine wanataka asepe huku baadhi waking'ang'ania abakie. Bwana, dau linalotajwa anahitaji star huyo wa Msimbazi, dau linalotajwa anahitaji star huyo na Msimbazi ili aongeze mkataba mwisho wa msimu huu ni shilingi milioni 700 kwa Simba, huku akidaiwa kuna mazungumzo mazuri dhidi ya management yake na matajiri wa Kaizer Chiefs ya South Africa na JS Kabylie ya Algeria. Bana, kitita cha fedha anachokihitaji beki mzoefu huenda ukawa ndio mwisho wake ndani ya kikosi hicho, kutokana na baadhi ya viongozi kukiri kuwa ni fedha nyingi kama wanaowasimamia wasipokubali kuongeza watajiandaa na maisha bila star huyo, huku wakimwandaa nyota wa kigeni Valentino Nouma ambaye ameanza kupata namba kikosini. Bwana, taarifa hii inazungumzwa kwa uficho, lakini taarifa ni kwamba beki kisiki Mohamed Hussein Tshabalala inasemekana ama inatajwa kwamba anahitaji dau la shilingi milioni 700 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na baadhi ya ofa ambazo tayari zimeshakwisha kuletwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwa matajiri Kaizer Chiefs inaonolewa na Nasreddine Nabi, lakini pia JS Kabylie ya Benchika. Tunafahamu ni hawa wote ambao wanatajwa kupeleka ofa kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji saini ya Mohamed Hussein Tshabalala, wote wanamjua mchezaji huyu. Kwa Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na Nasreddine Nabi, Nabi amekuwa ndani ya klabu ya Yanga takriban miaka miwili hivi. Kwa hiyo anajua uzoefu, anajua ubora wa Mohamed Tshabalala pale ambapo timu yake ya Yanga ilipokuwa inakutana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia pale ambapo timu ya Simba ilikuwa ikicheza na timu nyingine, kwa sababu ni moja kati ya makocha ambao walikuwa wakihudhuria mechi nyingi sana kuweza kutazama baadhi ya wachezaji. Kwa Nabi anamfahamu sana Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Kaizer Chiefs kupeleka ofa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba si kwamba wamekurupuka, wanafanya kile ambacho wanakifahamu, kwa sababu anayemtaka mchezaji Nasir Nabi amekuwa naye kwenye ligi moja, kwa hiyo anafahamu ubora wa Mohamed Hussein. Lakini pia kwa JS Kabylie ya Algeria inaonolewa na Benchika. Huyu Benchika alishawahi kuwa kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo JS Kabylie kumhitaji mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, maana yake Benchika anajua ubora wa Mohamed Hussein. Benchika anajua nini ambacho anaweza akakifanya akiwa na Mohamed Hussein. Tunafahamu aliondoka na Sadio Kanouté, yuko kule, lakini pia na kiungo Msenegali yuko kule. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho akijui Benchika kuhusiana na Mohamed Hussein. Kwa hiyo hizi ofa ambazo zinatajwa kuletwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kutoka kwenye vilabu ambavyo vina makocha ambao wanamjua Mohamed Hussein, na ndio maana Mohamed Hussein taarifa zinazungumza kwamba ama tetesi zinazungumza kwamba anataka ongezewe pesa ili aendelee kusalia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ili kuweza pengine kuachana na hizo ofa ambazo zinaitwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Wakati Wekundu wa Msimbazi Simba wanatajwa kumhitaji Lukumbi, nao pia wanawindwa na anayewindwa ni Mohamed Hussein, ambao taarifa inazungumza kwamba baadhi ya ofa zimeanza kumiminika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwa JS Kabylie inayonolewa na Benchika, lakini pia kutoka kwa Kaizer Chiefs ambayo inanolewa na Nasri Nabi. Kwa hiyo taarifa iko hivyo ama tetesi ziko hivyo, wakati tukisubiria dirisha dogo la usajili likitaraji kufunguliwa Desemba 15, taarifa za usajili ama tetesi za usajili ni nyingi sana zikihusiana na baadhi ya wachezaji, hususan kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanahitaji saini ya Lukumbi, mshambuliaji wa Kitara FC kutoka huko Uganda. Na wakati huo huo pia Mohamed Hussein, taarifa zikizungumza kwamba anataka kuongezewa pesa ili aendelee kusalia, na wakati huo kuna baadhi ya ofa ambazo zinamiminika kwake, na moja kati ya ofa ambazo zinamiminika ni kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs, lakini pia ndani ya klabu ya JS Kabylie. Kwa hiyo taarifa iko hivyo ama tetesi ziko hivyo, na tutaendelea kukusogezea pia tetesi mbalimbali kuelekea kwenye dirisha dogo hili la usajili ambalo tunaona vilabu vingi ni kama dirisha wamelikamia sana kwa ajili ya kufanya maboresho. Tumeona pia hata Juma Mgunda, kocha wa Namungo, mara baada ya mchezo dhidi ya Yanga kupoteza goli 2-0, alikiri kwamba kuna baadhi ya maboresho ambayo atayafanya, na hususan kwenye dirisha dogo la usajili. Timu ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza, kuna tetesi ambazo zimeendelea kuwahusisha baadhi ya wachezaji akiwemo kina Deus Kaseka, kina Kevin Yondani ambao wanatajwa kutoa kwenye timu hiyo dirisha dogo. Kwa hiyo taarifa ni nyingi sana za tetesi za usajili na tutaendelea kukujuza kadri ambavyo tutakuwa tutazipata kupitia Yuhoma Online TV. Kwa hiyo kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba kumhitaji Lukumbi, mshambuliaji raia kutoka Uganda na ikipiga ndani ya Kitara FC. Lakini taarifa nyingine ni Mohamed Hussein akitajwa kwamba anataka kuongezewa mshahara ili kuweza kuachana na ofa hizo ambazo zimeendelea kumiminika ndani ya klabu hiyo. Lakini wakati huo huo Simba wakijiandaa, kama ataondoka Mohamed Hussein, basi Valentino Nouma ambaye kwa sasa ameanza kuja na tuliona kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji Mohamed Hussein akiwekwa bench, Valentino Nouma akianza, lakini pia tumeona hivi karibuni akija kwenye timu yake ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo huenda Valentino Nouma akawa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.